Manufaa yatakuwepo, ya kwanza sikuwepo, manufaa yatakuwepo. Kisima kiharibika, inabidi tufanye michango wenyewe wenyewe tushughulikie kisima. Nashukuru sana kwa kutuletea maji haya, nashukuru sana na tena nashukuru, shukrani sana, nashukuru maji kufika hapa. Wananchi naambia kwamba tushukuru tu kwa maji kuletewa hapa kwa kupata mahitaji yetu. Tutakishughulikia kisima kwa hali yoyote, tutakishughulikia kisima kwa hali yoyote. Kikapoharibika kisima tutafanya michango, lazima tukishughulikie kisima. Maji hapa ilikuwa tabu kidogo, tabu kidogo, maji yatoke bondeni huko na wabebe hapa maji juu kule, wanawake vichwa vyote vishadata, maanake nywele hawana kwa kubeteka maji kutoka juu, wanakuja nao nyumbani huko. Lakini sasa leo alhamdulillah tumepata shukurani kubwa kupatikana haya maji hapa. Naona kitu kizuri tu kilichofanyika hapa, naona tumepata faraja kwanza kupatikana maji. Ilikuwa maji shida sana, kutoka juu kuja huku maji mtabu, lakini Mwenyezi Mungu leo kajalia yamefika maji, watu wanaanza kuwashangilia kama unavyoona watu wengi kama hivi wanafurahia maji.
Tunashukuru kwamba utaleta manufaa kwa jamii pamoja na wanamsikiti, kwa sababu tukiangalia maji ilikuwa kwetu mpaka yatoke ng'ambo ya pili huko au mtaa wa pili ndio yatufikie sisi, lakini alhamdulillah maji yako chini ya msikiti wetu. Hili tunashukuru. Tulikuwa tunatumia maji ya kisima mfano kama hicho, lakini sasa alikuwa anatoka mbali kuja hapa. Maji haya tunufaika kwa sababu ya kukaribu, alhamdulillah. Saa 24 tukitaka kutia udhu kwa ajili ya kunywa na kadhalika, kupikia na wanyama wetu kama tulivyowekewa hapo sehemu ya kunyeshea wanyama, mbuzi, kondoo, ng'ombe, kuku wakiwepo pia wanapata nao wanafadhilika kutokana na maji haya. Nashukuru kwa hiyo. Wito wangu kwa waumini wa dini, alhamdulillah tumepata neema kubwa ya kujengewa kisima. Kwa hiyo tunawaomba waumini waliokuwa wana uwezo watujengee msikiti wetu hapo hali iliyofikia, tunataka watumalizie inshallah. Huo ndio wito wangu kwa waumini.
Mtindo wa kutumia kupata maji kwa kweli kulikuwa kuna kisima kipo juu huko kinasambaza maji huku, lakini watu wengi wa huku ni hali zetu ndo kama hizi za kimaisha, ni duni, kiufupi ni maskini. Kwa hiyo kuna nyumba moja ambayo kuwa ipo hapa na mwenyewe anapangisha ndo kaweka maji. Yaani katika kijiji hichi hapa ninachokuambia takriban chote sote hapa kwa wilaya hii huku tunachukua maji kwake yeye nyumbani mwake kwa kuvuta kwa mipira tukapeleka maji nyumbani kwetu tukatumia. Kwa hiyo twashukuru kuyapata haya maji kwa sababu tunahisi kwamba ile adhabu ya maji ishatuondokea katika kijiji chetu kwa kiasi fulani. Gharama yetu tunalipia kwa yule alionga ndani mule analipia kwa mwezi shilingi 10,000, lakini kwa sisi ambao kwa tunavuta kwa mipira au kubeba kwa ndoo zetu kwa mwezi tunalipia shilingi 5,000 tano kwa kila mmoja au kwa kila nyumba moja ya hapa kijijini. Wito wangu kwa wanawake wenzetu, kwanza naomba wanawake wenzetu tukisimamie hichi kisima, tukitunze, tukilinde na tukienzi. Tukiona watoto wetu kwenye mazingira haya wanatuharibia, basi tujishahishishe hapa kuwashughulikia watoto ili wasituharibie, kwa sababu watakapotuharibia wao, si ile hali yetu itakuwa ishapotea ya faida, tutapata hasara. Na si hali zetu duni, hatuwezi kukikizi kisima kama hichi kwa haraka, lazima tujikimu kimu, tujikushanye kushanye ndipo tupate tukitengeneze. Lakini kama tutakisimamia sie wananchi wa hapa na wazazi wa hapa tukakilinda hichi kisima, basi naamini kwamba kitatusaidia kwa muda mrefu sana. Tunahitaji miundombinu ya njia. Njia yetu ni mbovu, kwama tukitaka kujenga tuna usumbufu wa kupitisha mawe, matofali, na hali zetu sote huku tuliojenga huku ni duni kimaisha. Yaani mpaka tujichange change tupate kijitofali, lakini tofali unalichukua huko unakuja nalo hapa lina harimu pesa, hata likifika hapa basi kulinyanyua tena huwezi, kutokana na gharama tulizozipata hapa. Kwa hiyo tunahitaji angalau tupate njia ili vile maji, matofali, mawe tupate huku kwa urahisi, ili tuzikimu zile haja zetu za kimaendeleo katika hichi kijiji chetu. Tunaenda mbali kufuata maji, na kwa mpaka sasa hapa mtaani kwetu mifereji ni michache sana. Kuna nyumba maalum ambazo kwa tunapata maji kwa kijiji sote, tunaunganisha mipira kwa kupata maji, lakini kwa sasa hivi tunashukuru kupata hichi kisima kwamba tutapata maji majumbani kwetu kwa kutusambazia maji, tutapata kwenye majumba, tutapungua ile adha kujitwika madoo na kusukuma mipira Tukapeleka majumbani kwetu. Kwa hilo kwanza tunawashukuru, alhamdulillahi rabbil alamin, na tunaomba mtusaidie zaidi ya hivi, kwa sababu kijiji chetu bado ni kichanga, kinahitaji maendeleo zaidi ya haya, na tunahitaji miundombinu zaidi ya maji katika hichi kijiji chetu, bado kiko mbali na mji kidogo. Kwa hiyo twaomba kama ni serikali, kampuni maalumu itusaidie kijiji chetu ikione, ili tupate faida zaidi ya hii tuliyoipata hapa.
Haya, moja, moja, mbili, tatu. Tena, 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 ya mwisho. Haya, montaji.